Toka wapi? Siku hiyo ya tarehe ya kuamkia tarehe 22 kuamkia 23, wote waliolala katika jamhuri wahesabiwe wote, na wale wageni wahesabiwe, kwa sababu tunao hapa wakiugua, si wanaenda kwenye hospitali zetu. Hamwezi kumwacha kwa sababu ni Mzambia ameugua mkamwacha kutibiwa, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo wanatakiwa wahesabiwe. Kwa sababu gani? Serikali inapoleta dawa kwenye kituo hiki ijue sio nyinyi wa Tanzania tu, na wako wenzetu wengine. Huwezi kumwacha Mzambia mlangoni kwenye hospitali anaugua eti kwa sababu ni Mzambia au Malawi. Kwa hiyo lazima ijue idadi yetu wote tunatumia hospitali ile tunaweza kuwa wangapi. Kwa hiyo inaleta dawa za kutosha kutosha kabisa. Wakitoa kwa Tanzania tu zitakuwa hazitatosha. Ndio maana na wageni wahesabiwe wote watakao kuwa wamelala hapa kuamkia tarehe 23 wahesabiwe wote. Amelala nyumbani kwako ahesabiwe, yupo kwenye shughuli zenu sijui wapi pale stendi wapi watahesabiwa, kwenye mabasi ya stendi watahesabiwa watu wote wanaokuwa wanaosafiri usiku ule, watapewa kitambulisho kusudi wasiende kuhesabiwa tena mbele ya safari. Watakaolala kwenye magesti watahesabiwa siku hiyo, ama watakaokuwa wana hospitali, waliolala hospitalini watahesabiwa. Walemavu msiwafiche, wanatakiwa wahesabiwe na wahesabiwe kwa ulemavu wao. Kama ni mtu hasikii ama kiziwi au albino ahesabiwe. Makarani watakuja nyumbani, huko nyumbani au wapi. Unaweza kuwa na nyumba yako, lakini chumba hiki umepangisha, chumba hiki umepangisha, chumba hiki umepangisha. Wale wapangaji wako ni kaya, wapangaji wako ni kaya. Wewe mwenye kaya sawa, lakini na mpangaji yule naye ni kaya, hata wewe peke yake ana mke wake au ana mume wake ni kaya. Kwa hiyo tusichanganye nyumba na kaya. Nyumba moja inaweza kuwa na kaya 20. Si wanapangaga hivi vyumba, chumba cha vyumba 6 hivi wamepanga huko na wengine huko, basi kila yule mpangaji ni kaya, atabidi ajibu maswali atakayekuwa ameulizwa. Lakini tunaomba kabla ya sensa hiyo mtafute vitambulisho vyenu. Kama na kitambulisho cha NIDA, kuna namba, basi uvisogeze karibu kusudi karani anapokuja atakuuliza na kitambulisho, utasema ndio, naomba nione namba. Siache tena nikatafute chumbani, mtakuwa umetumia muda mwingi. Weka karibu. Lakini hatunataka vitambulisho si kwa sababu ya sensa. Sensa inataka iseme wangapi wana vitambulisho, wangapi wana namba, wangapi hawana vitambulisho kabisa, kusudi baadaye serikali iambiwe kwamba wasiokuwa na vitambulisho ni wengi zaidi, ama wengi wana vitambulisho, ama wengi hawana hata kadi, kusudi wajiandae. Kwa hiyo ndio msingi wake. Kwa hiyo wenye vitambulisho waviweke karibu kusudi viweze kuandikishwa.